Toma nangu 600,000 nangu.
Baada ya kubanwa na timu ya mawakala wa huduma za kifedha mjini Mafinga, Zakaria Sayai anaeleza jinsi alivyoanza shughuli hii ya kutapeli kwa njia ya mtandao.
Hii shughuli brother yangu mimi sina muda nayo. Sina muda nayo kabisa. Na hii shughuli nilianza tu kwa shindikizo tu la vijana kama hivyo mmekaa nini stories za hapa na pale. Ndio mambo hajaribu na issue hivi na hivi, ndio hivyo brother yangu. Lakini haikuwa common sense kwamba hiyo issue nimeanza nayo hii hapo kwamba nafanya, hapana.
Umeanza nayo lini? Wapi ulipoanzia?
Siku ya kwanza kuiba.
Na siku ya kwanza kufanya mchezo ni wapi?
Siku ya kwanza sikufanya mimi, lakini ndio yule rafiki yangu huyo. Ndio akanionyesha huyo Emmanuel huyo.
Anaitwa nani?
Ndio akanionyesha. Oi, hivi fanya hivi na hivi na hivi basi. So siku ya kwanza kabisa mimi kwanza. Siku ya kwanza kabisa ndio kwa huyo bwana mdogo.
Kwa huyu bwana ulichukua kiasi gani?
Nilichukua 800,000.
800,000. Kwa upande wake David Deus, wakala wa huduma za kifedha mjini hapa, yeye anaeleza namna tukio hilo la utapeli kwa njia ya mtandao lilivyomfika na hatimaye kumnasa mshukiwa.
Bahati mbaya kwa kunatokea na mtafaruku kati ya mtu aliyekuwa anamtumia, tukashindwa kumtumia. Kwa hiyo zile nikamrudishia kwa mara ya kwanza, akazirudisha tena, akasema tume tena, nikazihesabu zikawa zipo sahihi, nikamrudishia tena. Nilipomrudishia tena, basi yule mtu akampigia simu akasema basi zile nitumie tena, yeye akatuma tena. Mara ya pili nikazihesabia zile zipo sawa, nikamrudishia. Nilipomrudishia mara ya pili akawa anaondoka. Alipoondoka akafika mbele akapigiwa tena simu, wakaanza kulumbana, akasema basi mimi na nizitumie tu. Baadaye nimekuja nimechukua zile hela, akawa ametokea mteja mwingine ambaye nahisi alikuwa ni tapeli mwenzia. Baada ya huo muda, baada naanza kumtumia yeye akasema usitume kwanza, mtumie huyo hapa na ili wanizuge pale. Kwa hiyo muda huo nikachukua zile hela nikazishika nikamtumia, kumbe zile hela alikuwa ameweka ndani 2000 mbili. Na mimi sikuhesabu mara ya pili kwa sababu nilikuwa nishatengwa na huyo mwenzie na nihesabu mara mbili. Kwa hiyo ndani kwa ni 2000 mbili na 10,000 mpya mpya na ameziviringisha vizuri. Kwa hiyo kwa haraka haraka sikuweza kuhesabia. Hivyo ndio nilivyoweza kutapeliwa.
Mtazamaji, hata hivyo, baada ya kubanwa na mawakala hawa wakimtaka mshukiwa kurejesha kiasi alichotapeli, muda mfupi maofisa wa jeshi la polisi waliwasili na kumkamata mshukiwa huyo na kuondoka naye hadi kituo kikuu cha polisi Mafinga kwa taratibu za kisheria.